Jamani, sasa hivi wamama tuko vizuri sana. Kwanza tujipongeze wenyewe, tunatafuta pesa wenyewe, tunatumia wenyewe tunavyotaka. Kwanza tujipongeze. Wasaluni wapo, wanauza vitumbua wapo, wanauza kalimati wapo, wa kwenye vijora wapo, ambao wanauza miili yao wapo, yote kutafuta riziki hiyo ujue. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tujipongeze kwa hilo, kwa kutafuta pesa wenyewe. Mimi ndo nimekuwa kwanza. Baada ya hapo, mimi nataka niongee kitu kimoja pale sisi tunavyotafuta pesa na matumizi yetu. Kwa nini sisi tunatumia zile hela kwa kuwa ni zetu, tena wengine hata sio zao? Mtu ushapata hela yako, unaenda baa, unakunywa bia zako, unarudi nyumbani. Wengine wanapata ofa, wanakunywa bia zao, wanarudi nyumbani. Lakini wale wastaarabu wale, bia zao mbili tatu, wanarudi nyumbani. Kama na hela yako umetoka kwenye mkoba wako mwenye bia mbili tatu, unarudi nyumbani. Jamani, sisi hao ndo tunajiongelea sisi ambao tunajitambua. Ila kuna wanawake wengine wenzetu, wanawake wenzetu wengine hawajitambui. Utamkuta mwanamke anakunywa pombe mpaka anapoteana, kisa hela yako, kisa umepata ofa. Mtoto wa kike anakunywa pombe, yani mpaka nguo aliyeivaa yeye mwenyewe ukimuuliza umevaa nguo rangi gani haijui, na kaivaa asubuhi, jioni kalewa chaka, umevaa nguo gani? Suruali. Umevaa suruali wewe? Kwani tunakuwa hivyo kina mama? Mtoto wa kike unalewa mpaka unaangukiana, unatapikiana, unarudi asubuhi, na asubuhi yenyewe unarudi tim tim, nywele tim tim, chupi ulovaa nzuri lakini umerudi chafu, eh? Huko nyuma kwenyewe kwanza umeshagongewa mayai, eh? Nyorodo nyorodo, mbele mayai, nyuma mayai. Hivi jamani, kweli wanawake tunakuwa hivyo, eh? Mtu ushafanyiwa kitendo kama hicho, kesho yake si ndo unaacha? Kama hujaacha basi mwingine si unapunguza, lakini wala sio mwanamke mwenzetu wewe. Ndiyo kwanza umeamka asubuhi tayari ushafanyiwa vitendo hivyo, ushashikwa shikwa huko, kijola chako nje, huyo unatafuta tena pombe nyingine za ofa, au unaenda tena kunywa. Kisura kimekubadilika, unapopita unanuka kenye. Mtoto wa kike unanuka kenye, eh? Sura yote imeshakukataa, yaani sura imegoma kwamba ndo wewe. Sura inasema sitaki, sitaki, we bado umo. Sura inagoma kabisa, sitaki pombe, we bado umo. Hasa mwanamke wa design gani, eh? Mwanamke waje usotaka kujuta, usojielewa, usojitambua, eh? Mwanamke wa design gani? Wanawake wengine yani wako vizuri kabisa, unakunywa bia zako mbili, unarudi unaenda unapumzika nyumbani. Ukiamka asubuhi unafanya shughuli zako kama kawaida. Sio baadhi ya wanawake wengine, linakunywa hapo, linalala, linapigwa mande, wengine ndio linawapiga mtungo, linatembea tena mijirame mitatu inamuingilia. Na wanaume mlivyokuwa hamna hata kinyanye. Wa kwanza anaingia, wa pili anaingia, wewe wa tatu nao unaendelea kuingia humo humo, unakuwa una kinyaa. Wote ndio walevi nyie, wote ndio walevi, msijielewe. Lakini mwanamke pamoja na ushapigwa mtungo bado umo tu. Asubuhi kidiola chako nje, bila utafutia shua za mbuzi na kitonge cha ugali ule, upunguze pombe, unatafuta tena pombe. Yaani uendelee kunywa pombe tu. Wewe mwili wako wote pombe. Jasho likitoka unanuka pombe, unanuka kenye, unanuka mikojo. Mchafu mkubwa wewe. Tujirekebishe wanawake. Tujirekebishe kwa kweli. Mwanamme akilewa kama hivyo watu wanamshangaa, lakini sio sana. Mwanamke ukilewa kama hivyo unastaajabisha, aibu. Tujirekebisheni kina mama, kina dada, tunywe, lakini tunywe kwa staa, tunywe kwa ustaarabu, tunywe huku. Kwanza mwingine ukinywa bia zako chache unapendeza, sura ina nuru, eh? Sivyo kama tunavyotaka kwenda wanawake wengine. Naomba tujirekebishe, tunywe pombe vizuri. Tena wengine wakunywa vismart hivyo, smart sijui sungula. Hiyo sungula sikio moja limefanya hivi mpaka lifyatuke liwe kama la huku, ndo hapo unapobakwa. Mtoto wa kike unachanganya mipombe, eh? Bia wewe, wanzuki, komoni, mnazi, siki. He, we komba. We komba. Maana komba ndio akipanda juu mpaka akianguka kashamaliza kidumu cha watu. Wewe aina gani sasa? Sasa hiyo sio komba, wewe kombati.